Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize, Konde Boy mjeshi. Naona bwana yuko katika maandalizi ya tarehe 5 ambapo ni siku ya Afro East Carnival ya ambapo kitaenda kunuka bwana pale Tabata shule, wasanii kama wote.
Sawa. Yep. Wasanii kama wote. Kikosi cha Mizinga kitakuwa pale. Jeshi kama jeshi anakwambia, ni siku ambayo ataimba masaa 3 bila kushuka. Masaa 3. Kwa akipanda saa 6 tumtoe pale saa 9. Anaimba masaa 3. Nasema jamani, parefu. Parefu sana masaa 3 naimba, unaweza kukata upepo. Utaelezea vitu vingi sana. Utasema jamani, yaani hiyo siku mimi naamini tutakuwa makini sana, lazima atakuwa anaelezea vitu vingi sana. Kwenye mapumziko pale anavuta upepo anamwambia kwa nini niliachana na Kajala? Ataelezea kwa nini toka kwa Mondi, ataelezea kwa nini Wolper alijibu, kila kitu siku tutasikia. Harmonize ni mtu ambaye huwa anapenda sana kukumbushia baadhi ya vitu, na huwa kuna nyimbo pia ambazo zipo special kwa ajili ya matukio. Kwa hiyo kuna wimbo fulani ukuta ameutunga kwa ajili ya mtu fulani, kwa sababu huyu mbona anikumbusha mbali sana. Konde Boy, tunakusubiri.
Konde Boy tunakusubiri. E bwana, katika maandalizi hayo jamaa sasa hivi bwana inavyoonekana havai vitu fake tena.
No fake detail. Yaani sasa hivi hakuna vitu fake ambavyo anavaa mshikaji. Kwa sasa hivi ni OG kama OG. Yuko vizuri sana, anavaa brand kifupi, sio kama anavaa brand. Kwa sio zile midosho nini unaenda kuchukua sehemu si ni aje ni aje. Siku anavaa brand. Kwa hiyo anataka kuonekana, anataka kuonyesha utofauti wa yeye na watu wengine. Pesa ipo. Kijana anapambana, kijana anatafuta. Kwa hiyo lazima aitumie.
E bwana, hapa kuna brandi mbili ambazo jamaa akaweza kuposti hapa. Naona kuna viatu vya Gucci, lakini vile vile kuna Versace, na yeye hajaonesha kuna nini pia amebeba mle, lakini kwenye Gucci hapa inavyoonekana tayari kuna buti kiatu pale makini sana.
Okay. Sawa? Kachukua buti. Sawa?
Unaona kwenye Versace sasa hajaonesha pia kabisa, lakini ameonesha tu kile kibebeo.
Sawa.
Unaona bwana, kibebeo ni kikubwa. Kwa hiyo kutokana na hizi brandi bwana, jinsi ambavyo zilivyo, kibebeo ndo kinaashiria umechukua kitu kikubwa au kitu kidogo.
Kampuni kubwa kitu gani au kidogo? Sawa?
Kimambi anasema kwamba unapopewa kibebeo cha viatu, let's say viatu ni tofauti na kibebeo cha saa.
Okay. Sawa?
Japokuwa chote kinakuwa ni mfumuo, lakini kile kinaonekana kidogo ni kinakuwa ni kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo akaja kusema kwamba Harmonize hataki kuvaa brand fake siku hizi.
Sawa sawa.
Huyo pengine sasa kwamba lakini amfikiza Zumaridi kwa kuvaa vitu OG.
Zumaridi mtumishi mfalme.
Kwa sababu kwamba nampenda huyu kaka jamani. Zumaridi ameshatoka kweli kituo cha polisi?
Sijui, sifuatilie kiundani zaidi.
Kwa sababu kwamba wewe ni mwizi tu wa kwenye mitandao, unampenda wapi wewe? Huyu mwingine akaja akasema kwamba ana sifa sana huyu dada. Kwa sababu kwamba yao yao tumia pesi kuzoea mwanajeshi.
Atumia, anakula maisha, anakula jasho lake. Kijana anapambana. Unajua Harmonize sema tu ukimwangalia kwa juu juu hawa vijana wote hawa kina Diamond, Harmonize, ukiangalia kwa juu juu huwezi ukawa inspired. Lakini ukiwachimba kiundani zaidi, ukiangalia kabisa, kwa mfano mimi Harmonize namuona anatoka na Yola, namuona hivi. Lakini mpaka sasa hivi anamiliki vitu ambavyo mimi sina. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kujifunza kupitia wao. Diamond 2009 anatoa ngoma yake na nikamwambia namuona hivi, lakini leo hii Diamond ana vitu ambavyo anavimiliki mara 900,000,000 kwa vitu vyangu. Kwa hiyo unaona kabisa ni mshikaji fulani ambaye wanaweza kuinspire na wakabadilisha mfumo, kwa sababu kama na mimi acha ni kiwaiga upambanaji kama washikaji wanaweza ikafika sehemu. Washikaji Harmonize kasimamisha record label yake sasa hivi imeshakuwa ni kubwa mpaka leo anaanza kuandaa matamasha makubwa sana kama Afro Carnival, Afro East Carnival, vitu vikubwa sana. Kwa hiyo ni vijana ambao wana usubutu na hawakatishi tamaa na watu, kwa sababu kuna watu wengi ambao washakatisha tamaa wengi sana, lakini still wakasimama wakaendelea kupambana till now tunaona wako hivyo.
Okay. Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba I really love him. Kwa sababu kwamba Maeneteleo sijui mara gani. Anasema kwamba brother hapo ni sawa kabisa Harmonize.
Okay.
Ngasa kwamba Baharisa Konde Boy mjeshi anasema kwamba mpaka na wengine wanaiga.
Wanajiita mabirinenga, mabrigeti. Sawa. Sio mbaya.
Kwa hiyo hapa hivi mpaka wengine wanaiga manake na nani chui. Hapa mwingine anasema kwamba Makonde tangu lini awe mjanja kuvaa brand jamani.
Hivi hapa Bongo Bongo hizi nani hizi maduka ya washikaji hapa. Magucci nini kama ni Versace.
Simanga Kimambi eti alisema eti yapo lakini ni fake.
Bongo hamna. Fake.
Anasema kwamba hata kwa Marekani hatuzipati ovyo ovyo mpaka uende kwenye store zako. Sasa nalio akasema kwamba mna love unazitolea wapi?
Hizi
Kwamba kumbe hata Tanzania
naweza kupata Gucci, naweza nikapata mambo ya Versace vitu kama vile
OG. Nikasema mna love, akasema mna love na mimi nataka uona nilete.
kutoka Tanzania.
Mange Kimambi ni mjinga sana. Hapa mwingine akaja akasema kwamba Mungu nashukuru kwa unachonipa japo huwa napigwa hicho hicho.
Okay.
Kwamba japo huwa napigwa hicho hicho. Unaona gani?
Anashukuru anachokinunua hicho hicho, hata kama ni fake fresh.
Kwamba huwa anapigwa kwamba hiki OG hiki.
Lakini anashukuru anachokipata, sio mbaya.
Yeah. So unaona hata Harmonize hapa anasema kwamba aliagiza ndio imefika.
Okay. Imefika kwenye muda mwafaka.
Imefika kwenye muda mwafaka kabisa.
Kwamba imefika siku ambayo kesho kutwa kutakuwa na shughuli kubwa sana. Kwa hiyo imefika, acha enjoy kijana. Kula maisha, kula bata.
Sasa kwamba Mungu nashukuru kwa unachonipa. Okay, kwa sababu kwamba Kajambe mbele huko angekuwa anaishi maisha kama ya kina Jay-Z, DJ Haldi, situngekoma.
Nani?
Harmonize.
Sasa yaje sasa ndugu yangu, ona kawaida. Kila mtu ana kiwango chake. Wale washapiga hatua kubwa sana, wale wakina Jay-Z muziki kitambo sana. Yaani wale ni muziki kitambo. Wakina Jay-Z muziki wameanza kwenda Harmonize hata walikuwa hata iko la kwanza, la pili, mara la tatu, sababu washikaji wameanza majina yao yameshasikika kitambo mno. Mpaka leo hii wanamiliki madoa ya kutosha, washageuza manakala mengi sana. Kitambo mno hao. Jay-Z.
Haya bwana. Huyu mwingine anasema kwamba ndo msanii anavyotakiwa vae, sio Diamond kutwa kwa kina mitindo kununua nguo za kutoka China.
Walikuwa nani yule mshikaji yule mume wake na nani? Na Shamsa. Na nani mtindo? Diamond alionekana amenunua pale nguo akamshambulia.
Anaitwa nani? Nani bwana yake Shamsa?
Chidi, si Chidi mitindo.
Chidi Mapenzi.
Chidi mapenzi ya. Diamond amenunua nguo pale kusini nini ameenda kununua pale nguo.
Kwani sasa ndio kijana kusupport cha nyumbani.
Kwani kumsupport cha nyumbani, kwani tatizo liko wapi?